Naam, karibu mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika kama ilivyoada, nipo na Uncle G, mchambuzi wa mambo mbalimbali, siasa, uchumi, jamii na mengineyo. Nipo naye hapa na tutaenda kwenye mjadala wetu ambao wa leo, lakini mjadala tunaenda kuangazia mtoto ambaye ana maajabu, maajabu mengi sana tutapata kuyasikia kupitia Uncle G. Lakini kwa kudokezea kidogo, ushawahi kusikia mtu anakaa tumboni kabla ya kuzaliwa muda gani mrefu zaidi? Basi utajua hapa. Lakini tunavyofahamu kikawaida kwa binadamu ni miezi 9, mara nyingi imezidi sana 10, 12. Ila kuna mengi sana ambayo utapata kuyafahamu hapa kupitia huyu mtoto Eunice. Bwana, mambo vipi?
Mambo yako poa, yako fresh.
Shwari kabisa. Vipi ile kwa mtazamaji ambaye anapata kututazama muda huu, labda anataka kufahamu huyu mtoto Eunice ana maajabu gani, amekaa tumboni muda gani, vitu vingi sana.
Mm. Mm.
Tunajua tumeona watoto wengi wakitokea wanajua, wanahesabu sana, wanajua marais au viongozi wengi kuwataja, lakini huyu ana maajabu yake. Hebu tupe.
Mm. Kiufupi bwana, ni swala ambalo limezua mijadala katika mitandao ya kijamii baada ya baadhi ya vyombo vya habari kuripoti, na naamini video clip zitakuwa zikiendelea kuonekana wakati tukiendelea kujadili swala hili na kudadavua kwa kina. Eunice bwana ni mtoto wa 11 katika familia ya watoto 11, yani yeye ndo kitinda mimba, ni wa mtoto wa mwisho.
Naam. Wa mwisho
Lakini babake anaitwa Julius Otieno, na ukishasikia kina Otieno bwana, mara nyingi haya majina yanapatikana Kenya, lakini huyu ni Mjaluo kutokea nchini Tanzania, katika mkoa wa Mara, wilaya ya Rorya.
au ni yes.
Lakini pia mamake bwana anaitwa Agnes Tabu. Kwa wote hawa ni Wajaluo ambao wanapatikana pale mkoa wa Mara. Lakini maajabu kama ulivyozungumza mwanzo, ni kweli mtoto Eunice anaonekana kuwa ni mtoto wa maajabu au wa kipekee, kwa sababu Eunice mpaka sasa tunavyoongea anakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 3 mpaka miaka 4.
Wa kipekee, wa tofauti.
Lakini mambo ambayo anayafanya ukilinganisha na umri wake kidogo yana ushangaza ulimwengu na Watanzania kwa ujumla, wale ambao pengine wamesikia hiki au kama hawajasikia basi kupitia Simamia TV wanaenda kusikia na kuona kupitia video clip ambazo zinatembea hapo, kama ambavyo tunamuonesha. Lakini Eunice bwana, maajabu ya kwanza kabisa ni mtoto ambaye ameonekana kuvunja rekodi ya kuzaliwa baada ya zaidi ya miezi 9. Tunaona kuna watoto ambao wanazaliwa miezi 10, 11 mpaka 12, lakini ni tofauti kwa Eunice.
12.
Eunice amezaliwa akiwa na yani amekaa tumboni miaka 3, yani zaidi ya miezi 9, miaka 3. Yani mwaka wa kwanza mama amebeba ujauzito, mwaka wa pili mama ana ujauzito, mwaka wa tatu ndo anakuja kujifungua. Na katikati alikuwa akipata uchungu nini, na hofu yake ilikuwa anajua kwamba hapa atajifungua kwa operation, lakini alijifungua kwa njia ya kawaida kabisa na mtoto akawa yuko salama. Lakini maajabu yalikuja kuibuka baada ya kuzaliwa. Unajua Eunice ni mtoto ambaye anaonekana na ni mtoto kama watoto wengine na anacheza kama watoto wengine, lakini anakuwa yuko makini kuliko watoto wengine. Yaani katika ile michezo anakuwa anacheza, lakini anakuwa ni kama mtu mzima fulani. Yaani anacheza na watoto wenzake, lakini mawazo yake yako tofauti na wale watoto. Basi siku moja kitu ambacho kilitokea ni kwamba aliwaambia watoto wenzie kwamba anasikia mama yake akimuita, lakini wale walikuwa hawaisikii ile sauti. Akasema hamna, hakuna mama hakuiti. Wao, yeye akasema hapana, sio mama huyo, akiwa anamzungumzia kwamba Mama Maria, mama wa Yesu. Na mtoto huyu anapokuwa na mtoto huyu anapokuwa akiulizwa baadhi ya maswali, yeye anajitambulisha kama mtoto aliyetoka mbinguni na mbinguni, na anasema mama yake ni Maria na kaka yake ni Yesu.
Makubwa hayo. Ametoka? Tuendelee.
Mtoto mwenye anazungumza,
Hajamezeshwa maneno.
hajamezeshwa, anazungumza.
Ni yeye mwenyewe.
Na kwa kifupi ni kwamba mpaka sasa hivi tunavyoongea, ni kama unakumbuka kipindi hicho cha kikombe cha babu, ndicho kitu ambacho kinatokea kule Rorya.
Yaani katika eneo ambalo anaishi basi watu wamejazana, yani watu wanaweka kambi, wanapika chakula na nini pale. Kwa hiyo Eunice pia katika haya maajabu ambayo anayafanya pia anaponya wagonjwa wa magonjwa yote, hata yale yaliyoshindikana hospitali.
Ukimwi. Ukimwi.
Nasema
Humo ndani.
magonjwa yaliyoshindikana hospitali.
Mpaka HIV.
Ndivyo inavyosemekana.
Watanzania watakuwa washapona bwana. Maana kuna baadhi yao tumeona asilimia zimetaja.
Kwa hiyo tukija kwamba yeye shughuli yake ni kama tunavyoona kuna watu wanajiita, sijui wanajiita, sijui wameitwa, lakini humo kuna walioitwa na wanaojiita manabii, mitume, wanatumia baadhi ya vitu kuwatibu watu na matatizo. Yaani sasa hivi makanisa yamekuwa kama hospitali sasa. Kwa hiyo Eunice naye pia ana uwezo wa kuombea maji na yale maji yakabadilika na kuwa maji ya baraka, au sijui niseme maji ya upako, ambapo mtu akimwagiwa kama ni kiziwi basi anasikia, kama ni kiwete anatembea, kama ni kipofu anaona, kama ni bubu anaongea.
Hivi sawa, endelea na swali pia.
Karibu kwa swali.
Okay, Eunice mtoto wa ajabu mwenye maajabu, anatibu, ameanza kuongea akiwa na umri mdogo na kutembea miezi 7.
Alianza kuongea akiwa na miezi 7 na kutembea pia na kuongea.
Kutembea, kuongea sio ile baba baba, yani anaongea anaeleweka.
Na kuongea anaongea na anaeleweka. Na kilichowashangaza kwamba watoto wa umri ule kule Rorya wanazungumza ile lugha ya asili Kijaruo, lakini yeye alionekana mtoto wa tofauti ambaye kwa umri huo anazungumza Kiswahili tena kwa ufasaha.
Si ndio? Sawa, mimi swali langu ni kwamba tunakumbuka Babu Kikombe, babu wa Loliondo, babu wa Kikombe, tunafahamu jinsi misururu ilivyojaa maeneo ya kule sehemu waliopo kwa Loliondo.
Babu wa Kikombe.
Na mwishowe tukaona ikawa imeisha kimya kimya. Mara alitoka babu akatokea bibi, mara akatokea mtoto, kipindi kile kile watu wanagawa kikombe. Huyu Eunice hatujui mwendelezo wake utakuwa vipi.
Kwa hilo ni moja kati ya masuala ambayo yanazua mjadala, yani watu wanajiuliza kwa jinsi alivyozaliwa, sawa, na mambo ambayo anayafanya ukilinganisha na umri wake. Wengi wanajiuliza maswali, je, ni kweli ni nguvu ya Mungu au anatumikishwa na nguvu nyingine? Hiki ni kitu ambacho mpaka sasa hivi bado watu hawajawa na majibu, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kiko spiritual, yani ni kipo roho, ni cha kiroho.
Wakati wanajiuliza bado wanaenda kutibiwa na kupata dawa.
Kwa hiyo ya nakwambiaje, video clip kama ambavyo zinaonekana hapa, mamia kwa mamia wanaenda Rorya kwa ajili ya kupata matibabu. Na hiki Mwafrika sio kwamba tunakifanya sisi kama Simamia TV peke yake. Kuna vyombo vikubwa ambavyo vimeshafanya. Kuna chombo kikubwa kimoja kutokea Rwanda kimefanya. Kuna vyombo kama vitatu nimeshuhudia vya Tanzania, kikiwemo chombo kingine kikubwa tu kimefanya hii habari. Kwa sio kama ni kitu ambacho Simamia TV tumekigushi, hapana. Ni kitu ambacho kipo, lakini ukweli wa kile kinachofanyika utajulikana mbeleni, kwa sababu tumeyaona mengi.
Kwao ni neema sasa kwa wazazi kwa sababu ni pesa hizo pia.
Wazazi sidhani kama wanatoza pesa, nadhani ni huduma ya bure.
Wana bure.
Ni huduma ya bure, lakini nimeona kuna baadhi ya watu kwa sababu hilo sijalifuatilia, lakini mtoto mwenyewe anasema kuna mlima ambao pia walikuwa wanampeleka kwa ajili ya kufanya maombi.
Hata shukrani hamna.
Mtoto anasema kwamba alisikia sauti ikimwambia wajenge kanisa kwa kutumia mawe tu, sio tofali, kujenga kwa kutumia mawe. Na yule mtoto anatokea katika dhehebu la Kikatoliki. Kwa hiyo kuna baadhi ya masista ambao nimeona pia wanakuwa wakienda kumtembelea pale. Lakini hili pia inaonekana sio la kwanza kutokea nchini Tanzania. Yako mengi ambayo yametokea.
Uncle G, tunapozungumza unajua mtoto sawa na amekaa tumboni. Huyu tukimpigia mahesabu ana miaka kama 5. Ukiacha ile 3 ile ambayo alikaa nayo tumboni, tukisema na tukijumlisha na ile 5 6, si ndio?
Miaka inaweza kawa 6 kabisa.
Inaweza kafika huko. Japo amechelewa, lakini tunamhesabia umri ambao alikuwa hapa duniani, sawa 3 kwa 4, si ndio? Anasema anasikia wito, yani anaambiwa sauti kwamba jenga kanisa, kile kanisa liwe kwa mawe. Labda kwa sababu maeneo tuseme kama Ngara hapa mawe hapa ya kutosha na huko mawe ya kutosha, ndio maana kasikia hivyo. Ina maana angekaa sehemu nyingine yenye mchanga angesema angesikia sauti ya mchanga.
Kwa Rorya kuna mawe ya kutosha yapo. Kwa jiografia ya Rorya mawe yapo. Kwa nadhani labda pia sauti hiyo ilitoka kulingana na eneo husika. Lakini kwa swali lako kwamba ingekuwa ni eneo la mchanga, sauti ingekuja kujenga kwa kutumia mchanga, ingekuwa miujiza mingine hiyo, kwa sababu mchanga unaujengeaje mchanga peke yake? Kwa hiyo kama ingekuwa labda ni eneo, kwa hiyo kama lingekuwa eneo la mchanga, kuna uwezekano mkubwa labda angepewa sharti kujengea tofali za block.
Si yeye mwenyewe ameujiza. Block labda.
Tofali za block.
Sawa, Uncle G, okay. Sasa matukio kama haya huwa yana faida gani na yana hasara gani hususan katika jamii zetu? Kwa sababu tunakumbuka kipindi kile kwenye ile swala la kikombe cha babu, kuna watu ambao walikuwa wanatoa wagonjwa wao mahututi hospitali na kuwakimbiza huko, wengine wakawa na hali zao zinazidi kuwa mbaya, wengine wanakuwa na wanafariki njiani kutokana mtu anaamini, anaona hospitali kakaa muda mrefu, afu anasikia huko kuna kitu kinatibu, mtu yuko razi anatoka Dar es Salaam, labda yuko hospitali ya Muhimbili, labda Mwananyamala, Temeke, wapi, anafunga safari, wanakuta njiani kabla hajafika anampoteza ndugu yao. Hivi athari kwanza ziko wapi? Lakini vile vile serikali wanatakiwa wachukue utaratibu gani kuhakikisha huyu mtoto au hii huduma inakuwa haina madhara sehemu yoyote kwa jamii yetu?
Mimi nadhani Mwafrika tusiende moja kwa moja kwenye hasara, labda tuanze na faida.
Tuanze na faida.
Vitu kama hivi huwa vina faida kwa sehemu, kwa sababu wako watu ambao tuseme ni wapiga dili. Yaani mtu anaanzisha kama mradi tu akiwa anatumia nguvu ya shetani ambayo itadumu kwa kipindi fulani alafu itakatika. Umeelewa? Lakini wako watu ambao kweli wameitwa na Mungu na wanafanya huduma ile ya Mungu kabisa na wanaombea watu na wanapona. Umeelewa? Kwa hawa ambao kweli wako rohoni wanafanya kwa nguvu ya Mungu, wanasaidia, kwa sababu kuna watu ambao tunawajua, tumeona wakiombewa na wamepona. Lakini tunapokuja kwenye hasara ni kwamba sasa hivi sasa ni wengi wameingia baada ya kuona wanaweza kwenda hata kwa waganga wa kienyeji wakapewa miujiza, wakija wanafanya, lakini baada ya mwaka, miaka miwili, mtu aliyekuja kufanyiwa tuseme maombi au matibabu pale, mwisho wa siku kinachokuja kutokea wale watu wanakufa. Kwa hiyo ni hasara kubwa. Kwa serikali kuna haja ya kuweka uangalizi.
Nini kifanyike?
Yanapokuwepo mambo kama haya, basi mwongozo unakuwepo, huyu mtu anakuwa anafahamika kiserikali, ili likitokea madhara yoyote basi aweze kufuatwa na kukamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria.
Mwongozo, kuwajibika.
Lakini kama watakuwa wapo tu, serikali haina muda wa kufuatilia, hakuna mfumo rafiki ambao hawa watu wanatambulika, watafanya tu, mwisho wa siku itakuwa ni kama sehemu ya kupigia dili na Watanzania wataendelea kuathirika zaidi. Maana unapomtoa mtu hospitali bwana, unampeleka kwenye kupewa huduma ambayo itakuwa ni ya kudumu kwa miezi au kwa mwaka, afu anakufa, unapoteza nguvu kazi pia.
Sawa, Uncle G, mimi nakushukuru sana bwana mtazamaji wa Simamia TV. Huyo ni mchambuzi Uncle G, ambapo alikuwa anatudadavulia vizuri, ambapo mtoto Eunice mwenye maajabu ambaye amezaliwa baada ya kukaa tumboni kwa mama yake miaka 3. Lakini maajabu mengine kama ulivyosikia hapa, ameongea na kutembea akiwa na miezi 7, yani kuzungumza. Kuna ile kuongea, anaongea maneno yaeleweka, lakini alikuwa anazungumza. Anapozungumza anamaanisha ni mtu kama mimi ninavyoongea, ni sentensi zinaeleweka eleweka, yani zinaeleweka kabisa. Na ana maajabu kama hivyo anavyosema mwenyewe, Maria ni mama yake na Yesu ni kaka yake. Bwana, hebu tutaendelea kujionea mengi zaidi, lakini hii ni Simamia TV na mimi ni Mwafrika Uncle G. Endelea kutufuatilia, asante sana.